Nimekwambia leo kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM zinafanyika makao makuu ya nchi na serikali, na hapa niko na mheshimiwa mgombea wa udiwani kata ya Makole, Mheshimiwa Omari Omari, ambaye yeye kwa mara ya pili kama sikosei amepata ridhaa tena kwa wananchi wake.
Makole.
Lakini nataka kuongea na nifahamu yeye kwanza anajisikiaje wananchi kuweza kumwamini na kumrudisha tena. Mheshimiwa Omari Omari, kwanza hongera kwa kuweza kuaminiwa na wananchi kwa kukupa ridhaa ya kuweza kuwawakilisha tena.
Nashukuru.
Kwako unaizungumziaje siku hii?
Kwanza kwa kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu leo ndio uzinduzi wa kampeni katika mkoa wa Dodoma, na kama tulivyoona Mheshimiwa Rais leo amezindua kampeni yake hapa. Watu wote wa katika viunga vya Dodoma, kata zote 41 za jiji la Dodoma pamoja na majimbo yote mawili ya Mtumba pamoja na Dodoma mjini, yote tumeshiriki na wananchi wetu wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni furaha sana kwa Chama cha Mapinduzi.
Pengine wewe sasa umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi? Una nini wananchi wa Makole watarajie kutoka kwako? Unarudi tena kwa mara ya pili.
Kwanza kabisa sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunapochaguliwa sana tunatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hii ilani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais leo ametukabidhi kila kiongozi ambaye anaenda kuwa mwakilishi katika jimbo la Dodoma mjini, jimbo la Mtumba, kata zote 41 za jiji la Dodoma wanaenda kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii unapoisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, vyovyote vitu ambavyo vinataka kuwakilishwa vyote vimeorodheshwa hivi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ambaye nimepita katika ya 2020 2025 na sasa hivi naenda kwa awamu nyingine ya 25 30, tunaenda kutekeleza ilani. Ilani iliyopita tumeitekeleza yote kwa vitendo na mambo yanaonekanika. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kutekeleza ilani nyingine inayokuja. Kwa hiyo tutawaambia wananchi wetu kwamba nini Chama cha Mapinduzi kimesema, nini Chama cha Mapinduzi kimefanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakiomba katika hili jambo, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, jimbo la Dodoma mjini, jimbo la Mtumba na Dodoma nzima kwa ujumla, tarehe 29 Oktoba twende tukampe kura za kutosha Mheshimiwa Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mambo makubwa ambayo yamefanyika 2020 2025 yameonekanika. Sasa hivi yanaenda kufanyika makubwa zaidi ya 2025 2030.
Tukushukuru sana.
Amina sana.